Saa 8 usiku nilisikia tu kelele, mtu akiomba msaada ya kwamba anakufa tumsaidie. Baada ya kutoka nje nikagundua ni kati ya mojawapo wa wapangaji wangu, na baada ya kusogea karibu kujibishana, akawa anasema tubomoe mlango tumsaidie, anakufa. Lakini kwa sababu huyo mwanaume mimi hakuwa mpangaji wangu, ilibidi nimsemeshe wa kike ambaye ni mpangaji wangu. Nikawa namuita kwa jina lake, lakini hakutokea majibu ya aina yoyote. Baada ya kuita kwa muda mrefu na huyu mtu analalamika ya kwamba anakufa, ndo tukachukua jukumu la kusikiliza ushauri wake ya kwamba tubomoe mlango ili tumsaidie. Na baada ya kubomoa mlango, tumefungua kuwasha taa, ndo tukakuta ya kwamba hali ya chumba haiko sawa, maana wa kike tulimkuta kalala kwa hali ambayo hatukuielewa, lakini wa kiume ndo akawa analalamika ya kwamba asaidiwe. Lakini kwa hali jinsi ilivyokuwa, sisi tukaogopa, tukasema ya kwamba hili tatizo limeshakuwa kubwa, labda tuombe msaada kutoka polisi. Ndipo tukakimbia kituo cha polisi kwenda kuwaita, na wakafika hapa mida ya saa 9 usiku, na wao walishuhudia tukio jinsi lilivyokuwa limekaa. Lakini baada ya kutoka kituoni tulikuta na huyu wa kiume naye aliyekuwa anaomba msaada kashanyamaza. Sasa hatukujua kama kashafariki au vipi. Kwa hiyo baada ya hapo polisi wamefanya kazi yao, na inavyosadikika wao wawili wote wamepoteza uhai wao. Sasa tunasubiri tu upelelezi ufanye kazi yao tuone kilichotokea ni nini. Kiufupi ndo hayo yaliyotokea.
Na mara ya mwisho Samira alionekana wakati gani?
Mara ya mwisho mimi ndo mtembezi sana, nina kama wiki moja hivi, nilitoka Jumatatu na jana Jumapili ndo nikarudi. Kwa hiyo mimi kama mimi, mara ya mwisho kuonana ilikuwa Jumapili wiki iliyopita. Kwa hiyo hata jana nilipotoka safarini kwangu kufika nyumbani hatukuonana kwa sababu nilifika muda mbovu na yeye akawa kwenye mihangaiko yake. Hivyo mimi kama mimi jana hatukuonana.
Labda baada ya polisi kufika, wewe kama mwenye nyumba, kuna majeraha yoyote?
Uzi wakagundua ya kwamba huyu mwanamke ambaye ni Samira alionekana na jeraha kwenye koromero, kwa maana hiyo alikuwa kakatwa koromero. Lakini wa kiume baada ya kugeuzwa naye ilionekana ya kwamba kwenye tumbo lake kuna kisu kimepita, sijui ni kisu au ni nini, hatukuweza kufahamu kwa haraka. Lakini naye utumbo ukawa upo nje. Hivyo ndivyo tulivyoona.
Mwanaume amefahamika?
Mwanaume kwa sasa hajafahamika kwa sababu huyo si mpangaji wangu, yeye alikuwa ni mtu wa kupita tu na hatumfahamu kwa kweli. Mpangaji wetu kabisa ni mwanamke ambaye ni Samira.
Alianza kukaa hapa toka lini Samira?
Samira ameingia hapa 2022 kutoka mwaka jana yupo hapa. Kwa hiyo ana muda kidogo. Huenda mwaka kashamaliza.
Na yuko peke yake au alikuwa kuna mtu anaishi naye?
Kwanzia nimempokea alikuja yeye kama yeye na hakuniambia kwamba ana mume au ana mtu yoyote atakayekuwa anaishi naye. Kwa hiyo nilimpokea yeye kama yeye. Kwa hiyo waliokuwa wanakuja nilikuwa najua tu kama ni marafiki zake. Kwa hiyo sikutambulishwa kama ana mume.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.